Waziri wa Nishati Dr. Medardi Kalemani ameivunja bodi ya wakurugenzi ya Wakala wa Nishati ya Umeme Vijijini REA ikidaiwa kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo. Waziri Dr. Kalemani ametangaza uamuzi huo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema bodi nyingine itaundwa baadaye kwa mujibu wa sheria ya nishati vijijini ya mwaka 2015.
Sasa niseme tu kwa mujibu wa mamlaka nilionayo chini ya kifungu nilichokitaja cha 9 kifungu kidogo cha 3b cha sheria ya mwaka 2005, sheria namba 8, bodi hiyo iliundwa mwaka 2017 na imetekeleza majukumu yake takriban mwaka mmoja. Lakini katika kipindi hicho ambacho bodi imekaa, kwa kweli sikuridhishwa na utendaji kazi wake. Kwa nimeamua kuivunja rasmi. Na kwa maana hiyo, kwa mujibu wa mamlaka nilionayo chini ya kifungu nilichokitaja, nimeamua kuvunja bodi hii kwa kutengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi, lakini pia kutengua nafasi za wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya umeme vijijini REA. Na uamuzi huu nimeutoa leo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2018. Sasa bodi nyingine mpya itaundwa baadaye wakati wowote kwa mujibu pia wa sheria hii ya sheria vijijini inayozungumza masuala ya umeme vijijini ya mwaka 2005.